Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Wenyeji wa eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, wanataka mgao wa pesa za kustawisha wadi kutolewa kulingana na ukubwa na idadi ya watu katika kila wadi ili wanufaike kikamilifu. Collins Shitiabai na taarifa zaidi.
Kwenye kikao cha mashinani na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya, wakazi wa Tulwet wanataka mgao wa wadi hiyo kuongezwa ili kukidhi mahitaji yao kikamilifu kutokana na idadi yao, na si vyema wao kupokea mgao sawa na baadhi ya wadi zenye idadi ndogo ya wakazi.
Kwetu sisi kama ward ambao tunaiona ni kubwa, ni changamoto kubwa sana kwetu, kwa sababu unapata kwamba sisi tunapokea mgao sawa na zile ward zingine ambazo ni ndogo. Sisi tuko na wapiga kura karibu 20,000, unapata kuna ward nyingine iko na wapiga kura kama 10,000 ama 9,000, lakini mgao ule unapata tunaupokea sawa tu na wale wengine.
Wakazi hao wamefurahia mtindo wa kushiriki mazungumzo moja kwa moja na gavana ili kutoa nafasi kwao kuwasilisha matatizo wanayotumai yatatatuliwa, ikiwemo kupata mafunzo kuhusu pesa za mikopo kufadhili biashara.
Ameweza kuweka katika diary yake matatizo ambayo wakazi wa Waitaluk wanayapitia na ataweza kuyatilia maanani, na baadaye wapo tutakuwa na kikao kingine kama hiki. Sasa tutakuwa tukiongelea kwamba ametenda yapi na yapi ambayo hajayatenda.
Tumeambia yeye maneno ambayo yanastahili atusaidie, hasa sisi akina mama kwa ajili ya biashara na Nawiri Fund. Ametuletea mafomu, tumejaza, ametuletea, tutapata pesa tuendelesha biashara yetu hapa mashinani.
Kwa mujibu wa gavana Natembeya, mpango wake unalenga kuhakikisha pesa zinawafikia wakazi nyanjani ili kuinua viwango vya maisha.
Tunataka tutoe pesa zitoke ya Kitale zikuja mashinani. Kitambo pesa ilikuwa inatoka Nairobi inafika Kitale na kwama pale. Unapata a few contractors ndio wanafanya kazi. So hawa watoto kwenda vikundi kule mashinani watakuwa vetted properly, alafu watapewa hii pesa ya Nawiri. Na tumekubaliana kama serikali ya kwamba kupitia kwa affirmative action na hii AGPO, access to government procurement opportunities, hawa watu ambao wamepewa pesa ya Nawiri ndio pia wanapewa nini? Tender opportunities kwenda kufanya kandarasi sasa.
Anasema vikao hivyo mashinani vinawapa wakazi fursa na uhuru wa kujieleza, hali inayompa taswira kamili ya matatizo na kufanya wahisi kuhusishwa ipasavyo kwenye miradi ya maendeleo kwa manufaa yao.
Tulianza kikao kwa sababu tulifika mahali tukaona kwamba uhusiano wa serikali na wananchi wa kawaida sio wa karibu. Ni kama bado tu kitambo wakati serikali ilikuwa Nairobi na wananchi walikuwa mashinani. Lakini mnajua ugatuzi ulikuwa unaleta serikali karibu na wananchi. Kwa hivyo tunataka kubreak hizi barriers ambazo ziko kati ya mwananchi na serikali. Ndiposa mnaona tunakuja tunakaa pamoja, wengine wanakaa kwa nyasi, tunakaa kwa ile stool na tunaongea mambo ya kinyumbani. We talk freely.
Kwa sasa wakazi wanaitaka serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba inaongeza vikao hivyo mashinani ili maoni yao yapate kusikizwa. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti